Maana sisi
Ehe.
kama sijui kama itakutosha. Naona umeongezeka kidogo.
Itanitosha. Itanitosha. Itanitosha kabisa.
Itakutosha eh?
Ah, yeah.
Kwa hiyo BMTV.
Inaitwa BM TV Tanzania.
BMTV Tanzania.
Inabidi nivae leo.
Kwa hiyo kwa kweli tu ni baraka kubwa.
Inabidi nivae leo.
Sisi tunakupenda, tunakuombea katika umisheni wako.
Nashukuru sana. Amen. Asante sana. Amen.
Niko na Bro Yusto bwana Arusha.
Hallelujah. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, aha, ni muweza, weza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, aha, ni muweza, waweza yote. Na mkumbuke kuiombea BMTV isonge mbele. Isonge mbele kabisa, iwe ya viwango vya hali ya juu. Basi mbarikiwe sana.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, hii ni Gospel Platform. Tuko Arusha kwa mtumishi wa Mungu Yusto Onesmo. Utapata mengi kumsikia yeye mwenyewe, sio kwenye tape tena, sio kwenye redio tena, leo ni live. Watu wanasema live. Karibu sana kufuatilia. Leo tumepata neema au ni baraka ya kukutana na mtumishi wa Mungu Yusto Onesmo. Hii ni Gospel Platform. Mwalike na mwenzako kwa sababu tuko live hapa BMTV Tanzania. Utakwenda kumsikia mtumishi wa Mungu. Umekuwa unasikiliza kazi zake nyingi, huduma zake, huduma yake imekubariki sana. Utatuambia ukiwa wapi. Namba yetu hiyo hapo inapita kwenye skrini yako, utatujulisha unapatikana wapi na baraka, na ulianza kusikiliza nyimbo zake ukiwa wapi. Wale wakongwe wa muda kidogo wanaweza kuwa wananielewa. Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana. Hii ni Gospel Platform, tuna furaha kuongea na wewe.
Ya, nashukuru sana, nimefurahi sana kutembelewa na BMTV.
TV. Naam, naam.
Nilikuwa nilishawasikia sikia, sasa leo nimeona kwa macho.
Naam. Ndio, ndio. Asante sana. Watu ambao wanakusikia kwa muda huu, wanakutazama kwa muda huu, tunaamini unaonekana kutokea mbali sana, ambapo ulimwengu huu wa digitali umeturuhusu tuonekane.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Wangetamani kufahamu Yusto Onesmo ni nani, japo kwa kifupi. Karibu sana.
Yusto Onesmo, mpendwa mtazamaji unaniona, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambapo nilianza hii shughuli ya kuimba miaka ya nyuma kidogo. Nilianza rasmi sawa sawa kabisa ile kuwa serious mwaka 1982. Hapo ndio nilianza, nikawa naimba kwaya na nikawa mpiga gitaa wa solo kanisani kipindi hicho. Nakumbuka kipindi hicho watu walikuwa wanashangaa, maana nilikuwa bado mdogo mdogo, nilikuwa nasoma shule ya msingi. Kwa hiyo Mungu alinisaidia nikaendelea mpaka leo. Bwana amenijalia kutoa albamu mbalimbali, zingine ziko kwenye audio, zingine zimeshakuwa kwenye video, na naamini watu wengi ambao mmekuwa mkisikia mnabarikiwa.
Haleluya.
Ndio.
Ndio. Kama ulivyosikia mtumishi mtazamaji wetu wa BMTV Tanzania, watu wa Mungu huwa hawana mambo mengi sana. Hawana mambo mengi sana, ila kila kinachotoka ni madini. Utanielewa baadaye. Inawezekana hunielewi sasa hivi, lakini tunza neno hili, utanielewa na utanishukuru baadaye kwa nini nimemleta mtumishi wa Mungu hapa. Mimi nimekufahamu kitambo kama ulivyosema, nilivyokuwa kijana mdogo nilivutiwa sana na kazi zako.
Ndio. Amen. Amen.
Kulikuwa na kakangu anaimba Timothy Mwinamila.
Rafiki, nampenda sana.
Ndio, ndio.
Nampenda sana.
Baadaye akaja mbele mbele, Fanuel Sedekia.
Sawa sawa.
Mlikuwa na melodia ambayo kidogo zinafanana kidogo, ingawa kila ndege ana mlio wake, ana mruko wake na kila namna, lakini kwa huduma zenu zimebariki watu wengi sana.
Ndio, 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 ndio. Ana mlio wake. Sawa sawa. Amen.
Ninapenda sana Yesu ni Mweza.
Amen.
Wakumbushe watu kidogo. Karibu sana, karibu sana.
Haya. Yesu ni mweza.
Unaweza ukampa mtu live.
Yeah. Okay.
Mimi nitakusaidia ku back up.
Sasa kama unavyofahamu kwamba hapa Arusha baridi imeongezeka.
Ndio. Ndio.
Sasa naona nimepata kikohozi, kwa hiyo nitashindwa kuimbia kwenye ile pitch ambayo naimbiaga kawaida.
Ko. Ndio. Utachagua ufunguo tu.
Sasa nitatafuta ufunguo ambao utakubaliana na hii changamoto ambayo mmenikutana nayo.
Unaweza ukashuka kidogo. Ndio. Hamna shida. Hamna shida.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ha, ha, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ha, ha, ni muweza, aweza yote. Au ndio na beti kabisa.
Upo.
Siku moja Bwana Yesu kwa uweza njiani alikemea mti ukanyauka. Watu wote walioliona tendo hilo la ajabu kweli wakashangaa. Vile vile alikemea dhoruba baharini, bahari ikatulia. Pia aliwaponya wagonjwa na kuwafufua wafu watu wakashangaa. Ndivyo itakavyokuwa leo hii Bwana Yesu akianza kushughulika kuondoa matatizo mbalimbali uliyonayo, utafurahi na kushangilia. Ah, Yesu.
Weza,
Oh, Yesu ni muweza, aha, ni muweza, aweza yote.
aweza yote.
Yesu, oh Yesu, ah, ni muweza, aweza yote.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, yote.
Hata kama daktari alishakukatisha tamaa kuwa hutapona, Bwana Yesu anaweza kukuponya leo hii ukafurahi na kushangilia. Kama ni matatizo ya ndoa au kiuchumi, Yesu ni muweza. Kama ni masomo darasani au biashara, Bwana Yesu anainua. Aha, Yesu.
Yesu ni muweza,
Oho, Yesu ni muweza, aha, ni muweza, aweza yo. Oh Yesu, aha, Yesu ni muweza, aha, ni muweza, aweza yote.
Yesu ni muweza,
Biblia inaeleza habari ya Zakayo aliyopanda mkuyuni, na kwa kuwa Bwana Yesu ni muweza, akayatambua mawazo yake. Kwa upendo akamwita kwa jina akisema, Zakayo shuka. Akashuka. Siku hiyo ikawa ya neema kwa Zakayo, akapata wokovu. Basi leo kama Zakayo, Yesu anakuita kwa jina, fichuka upesi, akuchonge chonge, akufanye jinsi apendavyo yeye. Yesu,
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza,
aha, aha, ni muweza, aweza.
aweza yote.
Oh Yesu, aha, Yesu ni muweza, aha, ni muweza, aweza yote.
Yesu ni muweza, yote. Eh Bwana.
Natamani tuje tukutane tena nikiwa nimepona.
Naam. Watu wanakuelewa, watu wanakuamini. Uwe na imani kabisa, uamini kabisa ninachokwambia.
Amen. Sawa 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 sawa.
Watu wanafahamu talenti yako, wanafahamu uwezo wako, wanafahamu uandishi wako, wanafahamu pia huduma yako.
Amen. Sawa sawa. Amen. Amen.
Mtazamaji, nafikiri unanielewa, utaendelea kunielewa. Naam, anaitwa Yusto Onesmo na hapa ni Arusha ambapo ndiyo makazi yake hapa alipo. Ana makanisa mengi kwa sababu ni mchungaji na anaimba, ni mwinjilisti kama nilivyokuambia, ni wa siku nyingi. Kijana wa leo au wa jana unaweza usinielewe, lakini fuatilia mahojiano haya utanielewa. Mtumishi, tuambie sasa, watu walikuwa wanakupata sana kutoka nchi zingine kwa maana ya Kenya, na muziki wako ulikuwa unasambazwa sana na Kasanga, lakini sasa ulimwengu umekwenda kwa digital.
Kenya. Ndio. Ndio, ndio.
Yes, unaweza ukaendelea kucheza gitaa yako wakati kama background, wewe usijali. Una touch kidogo kidogo huku mtu anabarikiwa. Nini sasa watu wategemee labda kwa sasa hivi una kazi nyingi sana, wakumbushe albamu zako ni ngapi?
Albamu zile ambazo zilishaingia
Kwenye utaratibu sokoni
zikatembea tembea ziko 10, lakini kuna zingine 13 ambazo ili kuzipata mpaka uingie kwenye mtandao.
10. Mtandao. Unaweza kuambia
Unaenda kwenye Google unaandika Yusto Onesmo. Ukishaandika Yusto Onesmo utaona makampuni mbalimbali ambayo yanauza muziki wangu online. Kwa hiyo unaweza kubonyeza hapo ukaona nyimbo mbalimbali ukachagua unayotaka, either ukasikilizia hapo hapo au ukadownload ukaonao.
Mimi huwa nazishusha, nazidownload.
Alafu nakuwa na kwako.
Ukitoa tu nashusha.
Kwa hiyo kuna albamu ya kwanza inaitwa Yesu ni Mweza.
Ndio.
Na kuna ya pili inaitwa Usilale.
Usilale.
Ya tatu inaitwa Mjali Mwingine.
Mjali Mwingine.
Ehe, yes. Sasa hizo wakati tunarekodi ulikuwa hakuna mambo ya kompyuta, ilikuwa hakuna, ilikuwa ni tunarekodi inakuwa live.
Ndio. Live.
Kwa hiyo producer kinachomsaidia ni masikio.
Ndio.
Siku hizi wanasaidiwa na masikio na kuona, lakini kipindi hicho ilikuwa kwa hata ile mambo ya programu ni ilikuwa mnachukua, tunafanya mazoezi ya kutosha kabisa, kama vile tunaenda kuimba kwaya kanisani.
Na kuona, ndio. Analog program.
Kwa hiyo ikifika ni moja, mbili, tatu, tunaanza, mkimaliza mmemaliza.
Ukiingia unakuwa competent. Mnakwenda. Albamu ya tatu?
Ya kwanza na ya pili mpaka ya tatu, mpaka ya tatu.
Ya Ndio.
Sasa ya nne, wakati huo mambo ya digital sasa ilikuwa imeanza maendeleo, kwa hiyo kompyuta zipo, mambo ya kuprogram na nini, ndio
Na ni ilikuwa inaitwaje ya nne?
inaitwa Jipe Moyo.
Jipe moyo.
Jipe moyo, jipe moyo, Bwana Yesu anakuona.
Jipe moyo Bwana Yesu anakuona.
Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, Bwana Yesu anakuona.
Jipe moyo, jipe Bwana Yesu anakuona. Ya tano,
Ya tano inaitwa Mifupa Mikavu.
Mifupa Mikavu.
Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai. Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai.
Nabii Ezekiel.
Nabii Ezekieli kaonyeshwa bonde limejaa mifupa iliyokauka. Mungu akamwambia aitabirie iwe watu hai, likawa jeshi kubwa. Huenda shamba lako limekuwa mfupa, unapanda mbegu lakini huvuni. Kwa jina la Yesu nalitabiria, ukilima tena upande uvune. Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai. Mifupa mikavu tuitabirie kwa jina la Yesu ipate uhai. Hiyo ndio albamu ya tano, na ikaja sasa albamu nyingine ya sita.
Naam. Ya tano. Ya sita.
Hiyo ya sita inaitwa Mti Ulikauka.
Mti ulikauka.
Mti Ulikauka.
Hiyo naona ilinipita kidogo. Naona ndo mambo ya digital yalikuwa yameingia.
Ilikuwa ameshaingia watu wa Ya saba niliimba kwa lugha yangu ambayo inasikika, wanaijua watu, inaongelewa Burundi, inaongelewa Rwanda na Kigoma na Ngara.
Ya saba. Na Kigoma.
Ukiwa Burundi inaitwa Kirundi, ukiwa Rwanda inaitwa Kinyarwanda, ukiwa Ngara inaitwa Kiangaza, ukiwa Kigoma inaitwa Kiha.
Kihangaza.
Lakini pia na Uganda ipo wanaita Kishubi.
Kishubi. Hiyo ya saba. Ya nane?
Okay, ya nane inaitwa Mchwa. Kwamba Yaani mchwa ni wadudu wadogo lakini wana akili sana.
Kwa maana ya mchwa. Ni tofauti na simba.
Na wanaweza Ni tofauti na mbu.
Ya mbu.
Mbu yuko kwenye
Kwenye mifupa.
Mifupa. Sasa hiyo mchwa inasema kwamba mchwa ni wadogo, wadudu wadogo, lakini wana akili. Wana uwezo wa kujenga ghorofa yao ambayo ni kichuguu bila kusimamiwa.
Ni sawa.
Lakini ng'ombe wana vichwa vikubwa na wakubwa, lakini bila kujengewa kibanda wanalala nje. Huyo ni mchwa.
Tazamaji, unanielewa nafikiri kwamba mtumishi yuko vizuri. Ya mwisho sasa ni ipi ambayo?
Kuna ya tisa sasa.
Ya tisa?
Ya tisa inaitwa Yesu anatawala. Yesu anatawala. Yesu anatawala.
Okay.
Kama na kuna moja katika hiyo albamu nimetengeneza video ambayo inaitwa Asubuhi, Mchana na Jioni Nitakusifu, nitatangaza wema wako, mataifa Wakujue wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, Bwana wa mabwana, uko juu ya mataifa yote. Jina lako, jina lako, oh, lihimidiwe, tangu leo na hata milele.
Hiyo ya tisa.
Hiyo ya tisa.
Ya 10.
Haya, ya 10 inaitwa Hatuko Peke Yetu. Hatuko peke yetu.
Hiyo kama na
Hatuko peke yetu, hatuko peke yetu, hatuko peke yetu, tuko na Yesu.
Oh, hiyo nafikiri mtazamaji anaifahamu. Kwa hiyo ya 10 ndo ya mwisho
Ya 10. Sasa kuna zingine sasa ambazo sijazipatia majina ya albamu.
ambazo hazipo Ila zipo tu kama nyimbo kwenye platform hizo.
Maana unakuta unaimba afu narusha kwenye mtandao, narusha, inakuwa haijaunganishwa pamoja kuwa albamu maalum ya kwenda sokoni. Kwa siku hizi unajua hatuuzi CD.
Ndio.
Siku hizi
Twende hapo hapo kulingana na soko sasa lenyewe lilivyobadilika la muziki wenyewe. Mlikuwa mnauza kwenye album.
Ndio.
Sasa hivi ni mambo ya digital.
Ndio.
Hakuna Mamu na Kasanga sijui kama anafanya.
Ndio.
Hilo soko kwa ninyi kama wakongwe mnakwenda nalo vipi sasa kuhakikisha huduma na kazi zenu zinawafikia watu wanabarikiwa?
Ya, Siku hizi kweli hakuna mamu, hakuna sijui nani, teknolojia imebadilika.
Watu wanataka kufahamu.
Mambo ya kuuza sijui CD sijui nini, hayo yalishapita. Sasa baada kwa yamepita, mambo yakahamia sasa kwenye mitandao. Kwa hiyo imebidi tu twende huko.
Mwende nao.
Twende nao huko. Kwa hiyo tunaweka nyimbo zetu YouTube, tunaweka nyimbo zetu kwenye ma platform mengine huko. Basi watu wanakuwa wanasikiliza, wengine wanatazama. Unaona? Sasa tofauti iliyopo ni kwamba enzi zile ulikuwa unatembea na CD zako, kanda zako, ukaenda ukiimba mahali unauza. Ukiuza unapata pesa papo kwa papo. Kama ni nyingi au kama ni kidogo unapata.
Unapata papo hapo.
Sasa hivi inabidi usubiri. Usubiri watu watazame, download, alafu ndo hupo upate kitu.
watu watazame, watu wa download,
Na huwezi pata kingi, huwezi pata kingi kama zamani. Isipokuwa tu kuna kitu pia maendeleo pia yanasaidia. Sasa inafanya
Ufika mbali zaidi.
Ufike mbali zaidi. Kwa hiyo unakuta sasa nyimbo zako zimewafikia watu wa mbali, watu wa nchi mbali.
Zaidi.
Nilikuwa na cheki kwenye mtandao, nikashangaa kuona kwamba nyimbo zangu zinatazamwa mpaka Urusi. Nyimbo zangu zinafuatiliwa mpaka huko nani Ukraine.
UK. Ukraine.
Nilikuwa najiangaa kwa nione kama na huko Nikashangaa kumbe na Ukraine kuna watu wanafuatilia nyimbo zangu.
wanabarikiwa. Unagusa. Wanabarikiwa.
Nikashangaa huko Marekani na kwingineko. Sasa hiyo inaweza kufungua mlango mwingine. Ukashangaa umefika mahali pengine, na kile ambacho hujakipata sasa kupitia zile CD ukakipata sasa kupitia kwenda huko. Bwana.
Anaitwa Yusto Onesmo na nimekwambia tupo hapa Arusha kwa ajili ya mahojiano. Kama unavyomsikia ni mtumishi wa Mungu ambaye anafanya vizuri. Mimi ninabarikiwa, kadhalika na wewe naamini kwamba unabarikiwa. Tunaendelea na interview hapa na hii ni Gospel Platform. Ulikuwa unaimba na watu wafupi?
Ndio. Na watu wafupi mpaka leo
Ulikuwa unaimba na watu wafupi na watu walikuwa wanakutambua kwa watu wafupi.
Mpaka leo naendelea nao.
Unaendelea nao.
Hivi tulikuwa na mkutano hivi karibuni.
Ndio.
Na hivi kesho kutwa Jumatano tutakuwa na mkutano Babati.
Utakuwa nao?
Nitakuwa nao.
Unawezaje kuwa mobilize kwamba kwa sababu watu wakiwaangalia ni watu ambao wamekuhusishanisha moja kwa moja na wewe. Wao wanawezaje kukopu na wewe kwenye huduma ili hali wao hawaimbi, ila wao wanakuwepo kama Wana dance na of course wanabariki.
Wanacheza. Ni kabisa.
Unaweza ukaelezea chochote kuhusiana na ile bond mlionao kati ya wao na wewe?
Yeah.
Ilianza lini na wao wana play part vipi?
Kitu kubwa, Wale nilienda kwenye kijiji chao, nilikuwa nimealikwa kufanya mkutano huko.
Kijiji gani?
Kijiji kinaitwa Nambala. Kiko huko ukiteremka sehemu inaitwa Tengeru, kashuka kidogo hivi, ukapita kile chuo cha mifugo, mbele kuna kijiji kinaitwa Nambala. Sasa tulikuwa na mkutano hapo. Sasa wakawa wanakuja kuhudhuria huo mkutano, maana walikuwa wamesikia tangazo redioni, wameona mabango yamebandikwa kwamba Yesu anakuja, kumbe na wao wakawa wanapenda nyimbo zangu. Kwa hiyo wakaja kuangalia. Nilipokuja nikaangalia, Nikawa na mimi nawafurahia vile walivyo.
Mm. Mm.
Sasa nikapata wazo kwamba hawa watu hawa nikiwapata nikawa nao kwenye huduma yangu wanaweza kawa kivutio cha injili.
Mm. Mm. Kwenye huduma. Mm. Mm. Mm.
Tukienda mahali watu watakusanyika kushangaa, halafu wanapigwa injili, wanaokoka.
Mm. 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 Wapigwa injili.
Kwa hiyo ikabidi sasa nitengeneze urafiki na wao.
Mm.
Nilipotengeneza urafiki nao, uzuri kwa lio urafiki ukakubalika, wakanipenda.
Mm. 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 Mm.
Basi nikaanza kuwapa nyimbo zangu wazisikize, alafu wajaribu kufanya chochote.
Mm. Mm. Kufanya chochote. Mm.
Basi wakati na shoot video ya kwanza ambayo inaitwa Yesu ni Mweza, nikawaweka nione watu watapokeaje.
Mm. Ndio. Mm. Wana mm.
Nikaweka tu kidogo tu, nikaona watu wanashangaa, wanasema, wananipiga simu kwamba vipi, hawa ni watu au ni kompyuta imewatengeneza?
Mm. Mm. Mhm.
Naambia ni watu, mbona wafupi sana?
Mm.
Nikasema sasa hivi unavyoona kwenye TV ni warefu, ukiwaona live ni wafupi zaidi hapo.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Unaweza ukaja nao huko. Kwa hiyo nikawa naanza kwenda nao kwenye mikutano, nikaona watu wanakuja, nikasema sasa hii itaendeleza.
Mm. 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 Iende hivyo.
Itaendeleza. Kwa hiyo ikabidi tushikamane hivyo.
Ndio.
Basi kwa hiyo tunaenda tunafanya huduma, tukibarikiwa na chochote tunagawana, maana wale wana familia, wana watoto na wake na watoto na wengine wana wajukuu pale.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Ndio, ndio. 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 Mm. Mm. Mm.
Kwa mimi nikipata unga na wanapata unga wanapeleka nyumbani, tukipata mwaliko mwingine tunaenda.
Eh, ndio. Ndio, maisha yanakwenda. Mwaliko. Mm.
Sasa baadaye kitu nilifanya, nilikuja kupata wito wa kwenda kufanya umisheni nchini Burundi.
Mm. Ndio.
Kwanza kabla hapa nilienda kusoma chuo cha Biblia Uganda.
Mm.
Kwa hiyo muda mwingi nikawa nakuwa kule Uganda, naweza miezi kama 4 sipo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona jamaa wasije wakarudi rudi nyuma, wakarudi tena huko kwa zamani, kwa sababu watakuwa sasa walikuwa tumeshazoea kusonga songa pamoja.
Nyuma ndio. Mm, ndio, ndio. Eh, ndio. Eh, ndio, ndio.
Ikabidi nitengeneze nyimbo ambazo zinaendana na wao.
Mm.
Kwa mfano kuna wimbo nasema, sisi ni wafupi machoni pa watu, lakini kiroho Yesu ameturefusha.
Mm. Fupi moyoni pa Bwana. Oh, Yesu ametuweka. Ndio.
Nikatengeneza afu nikawapa, kuna nyingine na zingine ambazo kuna ewe Mungu Baba, sisi ni viumbe wako e Mungu uliyetuumba kwa mkono wako Baba, ulituweka hapa duniani kwa ufupi wetu.
Kawa. Eh. Eh. Safi sana mtazamaji wa BMTV Tanzania, anaitwa mtumishi wa Mungu Yusto Onesmo, mchungaji, mwimbaji, lakini ni mwalimu mzuri kabisa. Tunafanya naye mahojiano hapa, amezungumza mambo mbalimbali, lakini amegusia pia wale watu unaofahamu, wale watu wafupi. Ndipo hapo tulikuwa tunazungumza. Tunapomalizia hapo, kwa hiyo watu wanapoona wanaimba zile nyimbo, sio kwamba wamekuibia, kwamba labda wanapo perform wewe haupo ukawapa.
Mimi mimi nakuwa nimewaruhusu kwa sababu maana tunatakiwa tuwe wote mahali popote tunapoenda.
Ndio. Mm.
Kwa mfano wiki ijayo tutakuwa wote Babati.
Mm, mm.
Sasa kuna kwa sababu kwa sasa mimi nimekuwa na majukumu mengi ya uchungaji, ya utume, naenda nafungua makanisa, nimefungua makanisa huko Burundi, kwa muda mwingine na mwingine nakuwa huko Burundi, sasa zingine nakuwa kwenye semina mbalimbali.
Mm. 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 Mm.
Sasa kuna mialiko mingine inakuwa ngumu kwenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nawaambia sasa nitawatumia timu yangu.
Mm. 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 Mm.
Basi ile timu yangu wanaitumia nauli, wanaenda.
Mm. Mm.
Na wakienda kule utaona wanakuwa mifupa mikavu.
Wako vizuri. Eh.
Unakuta wao ndio wanakuwa Yusto sasa.
Eh, ndio ndio.
Mmoja wao sasa anakuwa Yusto, wanakuwa Yusto, wanaendelea.
Kila jina linakwenda na huduma inakwenda. Ndio.
Kwa hiyo huwa kwa hiyo huwa hatuna ugomvi na wao.
Wana baraka zote. Ndio.
Kwa hiyo hata sasa wanapokuwa wameenda nakuwa najua
Mm.
pale ambapo inaweza kwenda nao naenda nao.
Mm, unakwenda nao.
Kuna saa zingine watu wananialika, lakini wanakuwa hawana uwezo wa kugharamia hiyo timu yangu yote.
Mm. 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 Mm.
Kwa wanasema basi bwana, kwa uwezo wetu tunaomba uje tu wewe peke yako.
Mm. Mm.
Basi inabidi wale niwaache, naenda peke yangu.
Mm. Peke yako.
Lakini si kwamba wanakuwa wamekataa.
Mm. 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 Na ndio ndio.
Ni wenyeji walionialika wanakuwa wameshindwa gharama ya kuwasafirisha.
Ndio. Nafasi zao ndio. Mm.
Wanaona tunaweza kusafirisha mtu mmoja tu, basi inabidi niende.
Mm. Nyie waimbaji wa zamani, watumishi wa zamani, sasa hivi kuna vyama vya muziki hasa kwenye Injili pia vipo.
Ndiyo.
Au unafahamu chochote kuhusu chama cha muziki wa Injili Tanzania, cha Mwita, chama cha muziki wa Injili Tanzania, unakifahamu?
Okay, sasa hiyo mimi sijaipata.
Ndio.
Nafikiri kwa sababu nimekuwa nje ya Tanzania kwa muda mrefu.
Ndio ndio ndio.
Ila mimi nyimbo zangu nilizisajili kwenye chama cha muziki kinaitwa Kuna hii tunaita Music Copyright Society of Kenya, na kuna ingine inaitwa Priski
Mm. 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 Mm.
kule Kenya. Kwa hiyo nyimbo zangu zimesajiliwa.
Kenya ndio.
Ndio maana mtu akichukua wimbo wangu akichukua akautengeneza, kisha ina mwarati,
Mm. Mm. Akauposti inapiga copyright. Mm. Mm. Namwambia bwana, hii haki ya mtu.
yaani hata kama ukichukua wimbo wangu uka perform ukatengeneza video, ukijaribu kuingiza kwenye mtandao inakwambia inakukatalia.
Mm. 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 Kwenye mtandao inagoma. Ndio.
Na saa zingine inabidi kama hiyo nani channel yako imeanza kutengeneza pesa, hiyo pesa inahamia huko
Mm. Mm. Inahamia huku kwa wenyewe kwenye mamlaka.
kwa sababu imesajiliwa.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo sasa ndio niko hizi mpya mpya ambazo nimetengeneza ndio sasa nataka kwenda kuzisajili kwenye hizi hapa Tanzania sasa.
Mm. Huku COSOTA huku za Tanzania.
Lakini pia hicho chama ni vizuri kwa kuwa mimi nilikuwa sina taarifa nacho kutokana na kuwa nje ya nchi,
Mm. Ndio. Ndio, tutakupa linki.
utakielezea ili hata watazamaji ambao walikuwa hawajui kama mimi waelewe, hapo twende huko kwenye chama.
Ndio waelewe. Huko vizuri sana. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko na Bro Yusto Onesmo, mtumishi wa Mungu. Ana vitu vingi, ana madini. Nafikiri unaanza kunielewa na utanielewa tunapotamatisha. Tunaelekea kumaliza interview yetu. Chama cha Muziki wa Injili Tanzania CHAMWITA kipo hapa Tanzania. Watumishi wa Mungu waimbaji, ndio jukwaa lao linaloweza kuwaunganisha kwenye serikali. Kwa hiyo kuna mambo yanayohusu wao, aidha kama wanataka ni kama mambo ya huduma, ukiwa unataka kwenda nje, pia huwa kuna vibali vinatoka pia kutoka Chama cha Muziki wa Injili ya Tanzania. Ila pia kuna vitu mambo ya mikopo na nini, kama serikali inataka kuwashika watu inawataka wawe wamoja. Nitamwelewesha vizuri ndugu yangu Bro Yusto kwa sababu hakuwepo hapa nchini Tanzania, yuko huku na kule kwa huduma ulimwenguni kote. Kwa hiyo nitajaribu kumwelewesha. Wakongwe tena, mambo ni mengi. Kwa vijana wanaoimba sasa hivi, najua wengi wanafanya vizuri, wanakubariki sana.
Ndio kabisa.
Nani unaona ukisikiza nyimbo zake wote wanajua wanakubariki kwa sababu hakuna andiko lenye pumzi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuonya. Nani anakubariki?
Kusema kweli,
Mm.
sitasema ni nani, ila kila mmoja
Sawa. Wimbo gani? Ehe. Mm.
ana mchango fulani kwangu.
Mm. Ndio, ndio.
Unaona? Kwa hiyo niombe kwamba kila mwimbaji wa sasa hivi anayenitazama
Eh. Eh. Mm.
atambue kwamba ana mchango mkubwa kwangu.
Mm. Wala ndio.
Maana hii inanisaidia kufanya kwamba nisibaki nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo huwa napendaga kufuatilia waimbaji vijana mbalimbali na naimba ili ninapokutana nao niweze kwenda nao vizuri.
Ndio vijana wa sasa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa huwa naalikwaga kwenda hata kwenye makongamano ya vijana, ya wanafunzi kama Kasfeta na nini.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Sasa napoenda kule najua wale ni vijana, mimi umri umekwenda.
Mm. Ni vijana umekwenda. Mm.
Sasa ninapokuwa ninabidia kuwasikiliza hawa wengine, hawa vijana sasa hivi, inanisaidia kubalance nyimbo ninazokuwa nazitengeneza niweze kupata jinsi ambavyo naweza kuendana na vizazi vyote.
Mm. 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 Eh, ndio na usasa.
Kwa hiyo nikiwa kwa wazee tuelewane na kwa vijana tuelewane.
Eh, mzungumze lugha moja.
Kwa mfano kuna wimbo fulani nilitunga unaitwa mpango wa Mungu kwako, mpango wa Mungu kwako, hakuna wa kuupangua, wewe uwe na subira, hakuna wa kuupangua, mpango wa Mungu kwako, hakuna wa kuupangua, wewe uwe na subira, hakuna wa ku. Ukimchukia chura ukamtosa majini, umesumbuka bure, maana huko ni nyumbani. Ukimpiga cheko ni utani, umemuongeza kasi asilale njiani.
Oyo.
Mlokole Yusufu walimtupa shimoni, kule Misri nako wakamweka gerezani, shimo na gereza vikampandisha thamani.
Oh yes, hizo ndo za sasa, ndio vina vionjo fulani hivyo.
Sasa unaona hivyo vina niweka unakuja sasa
Rege kama sio rege, Holy Temple sio.
Kwa hiyo ninapokuwa nazimba hizo nakuta vijana wanafurahi, tunakwenda, unaona sasa napokuwa nimeweka na rap kidogo.
Mm. Mm. Wana mnakwenda nao sawa. Ndio, ndio tunakwenda sawa.
Ndoto yako hutashuka nayo kaburini, Timia ukiwa bado duniani, jambo la muhimu ya neno la Yesu moyoni, ujue kanuni zishukazo kutoka mbinguni, acha kupitia shortcut za kishetani. Unaona, ikishaweka vitu kama hivyo hata wanafurahi sana.
Vijana oyo.
Sasa kwa hiyo ili niweze kuwa hivyo, ni lazima niwasikilize vijana wa sasa.
Ndio, wasikilize, ujue miondoko yao ili injili ipate kupenya.
Kwa hiyo nakuwa na balance kwa wazee niwepo, kwa wazee wa zamani, wa sasa na vijana, twende pamoja.
Wa sasa na vijana. Mtazamaji, tunapokwenda kumalizia, naitwa mtumishi wa Mungu Yusto Onesmo. Nimezungumza mimi sana, nimekuhoji, umezungumza mengi. Wimbo upi wa Timothy unakubariki, na kama unaweza kudemonstrate kidogo, anaweza kuwa anaangalia pia akawa na kitu cha kusema. Najua nyingi pengine zinakubariki, kama utakuwa tayari labda kudemonstrate kidogo.
Haya, ni vile tu sauti yangu imeisingua, Lakini ngoja.
Utachagua ufunguo tu, hamna shida. Kidogo tu.
Mwana mpotevu aliomba urithi wake akaende nchi za mbali akatafanya.
Aende nchi ya mbali.
Hiyo ilinigusa sana, lakini kuna ombeni kwa bidii
Inakubariki sana. Ndio. Kwa bidii
lazima utapata jibu.
lazima mtapata jibu.
Yani ule kwa mambo mengi nilikuwa napenda sana.
Ndio.
Kwa hiyo aliweza kuongezea kitu hata kama nilikuwa nimemsikia kwa kuchelewa, maana mimi nilisema kwamba nianza uimbaji mwaka 82 nilikuwa mdogo.
Na ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa nilipoanza kusikia za Timothy Mwinamila nikasikia na za Ibrahim Ngumba, nikasikiza nikawa napenda.
Ibrahim Ngumba.
Wakati huo nasoma sekondari.
Ibrahim. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikawa naziimba naziimba naziimba. Sasa siku moja nikafanikiwa sasa nikakutana na Ibrahim Ngumba nikafurahi. Siku nyingine nikakutana na Timothy.
Ndio. Na Timothy ndio.
Timothy tunaenda kukutania Morogoro.
Morogoro.
Naona tukakutana pale.
Anaishi Morogoro.
Tukakutana pale mjini. Ai, sasa nikafurahi sana kumuona. Yeye naye pia akafurahi kuniona.
Ndio. Ndio, ndio.
Hata hivi nimemmiss.
Mtaonana. Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, tunapokwenda kumaliza, una neno lipi ambalo sijakuuliza? Ukikutana leo na kiongozi yote wa Tanzania, wewe ni mwimbaji, wewe ni mtumishi wa Mungu, unachunga watu, unaona kwenye nchi yetu mambo yanavyoendelea, una kitu cha kuzungumza kwa ajili ya nchi yako ya Tanzania, nini unaweza ukasema labda kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania? Karibu.
Ya, nchi yetu Tanzania ni nzuri. Naipenda na viongozi wanafanya kazi vizuri. Hata tuseme rais wetu wa sasa anachapa kazi, anachapa kazi.
Ndio, Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio.
Anachapa kazi kwa kweli, na ameweza kusaidia kuondoa ile dhana potofu ya kwamba wanawake ni dhaifu.
Ndio.
Sasa imejulikana kwamba wanawake wana nguvu.
Kweli kabisa.
Okay, kitu ambacho naweza nikashauri kwa viongozi, waige mfano wa kwenye Biblia kwamba wafalme walikuwa na ukaribu sana na manabii.
Ndio.
Wale manabii, kwa hiyo mfalme na manabii walikuwa wanafanya kazi pamoja.
Pamoja.
Kwa hiyo kama mfalme anataka kufanya jambo, alikuwa lazima aende watumishi wa Bwana, anaenda kwa mtumishi wa Bwana waongee, ili mtumishi wa Bwana aombe Mungu, anaweza kaambia kwamba hilo unalotaka kufanya utapata matokeo mazuri au utapata matokeo mabaya, nenda au usiende.
Usiende kwanza.
Kwa hiyo niwaombe kwamba viongozi kwa ngazi zote kuanzia hata balozi wa nyumba kumi na kuendelea wawe karibu na watumishi wa Bwana.
Ndio, ndio.
Nchi itaenda vizuri.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania kwenye Gospel Platform, tunamaliza namna hii. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu Yusto Onesmo. Hii ni moja ya mahojiano, lakini Mungu atupe uhai, tutafanya mengi. Mimi na yeye tuna project nyingine. Endelea kufuatilia BMTV Tanzania, hususan Gospel Platform. Anapokwenda anatuaga, mimi nitamwacha hapa aendelee kukubariki na chochote, wakati mimi ninafunga mahojiano. Fuatilia interview hii kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X. Ila pia usisahau kucomment, kulike na kushare. Wakumbushe watu nyimbo zako wanazipataje?
Nyimbo zangu nyimbo zangu wazipate, waingie kwenye YouTube, naandika Yusto Onesmo Music.
Nitakusahau. Waangalie kabisa.
Yusto Onesmo Music. Ukiandika hivyo zitajipanga pale. Halafu pale itabidi uhakikishe umebonyeza pale kwenye subscribe ili kusudi nikitoa nyingine mpya ikiingia tu unapata notification Unapata taarifa, unajulishwa, alafu na wewe unaingia hapo unaangalia. Wakristo mmekuwa mkiogopa kuangalia mitandao kwamba kule kuna maovu, unafungua tu unabonyeza pale, unakutana na mtu amevaa vibaya, mwingine sijui yuko uchi na nini, alafu unaanza kufumba macho, unasema kwamba pepo hiyo.
Wahamasisha tu.
Sasa kwenye mtandao ni kama supermarket. Ukiingia supermarket kuna vitu vingi.
Kuchagua.
Sasa wewe unatafuta kile ambacho ni cha maana kwako, unachukua unaenda nacho.
Chagua unachotaka.
Huwezi sema kwamba sitaingia supermarket kwa sababu nilikuta kuna mahali nilikuta walikuwa wameweka pombe na kuna mahali niliona wameweka kitu fulani na mimi sipendi kukiona. Wewe achana nacho hicho, chukua kile ambacho unaona kinakufaa. Kwa hiyo kwenye mtandao kuna mambo mazuri, na hii teknolojia tusiseme kwamba imetoka kwa shetani, maana akili bora inatoka kwa Mungu. Kila kitu ambacho ni bora kinatoka kwa Mungu. Sasa tusipokitumia vizuri sisi ambao ni watoto wa Mungu, wale sasa wa ufalme mwingine wanaingia humu wanaanza kutumia vibaya. Kwa hiyo sasa mwe mnaangalia nyimbo zetu ili mbarikiwe. Maana mkiangalia pia mtakuwa mmetusapoti ili tuweze kupata nguvu ya kuendelea kutengeneza nyimbo zingine.
Zaidi.
Kwa hiyo ukitaka kuangalia kupata za audio, wewe ingia kwenye Google, andika Yusto Onesmo songs. Yani nyimbo za Yusto Onesmo. Ukiangalia utaanza kuona makampuni mbalimbali ambayo yanauza hizo nyimbo zangu online. Kwa hiyo bonyeza tu pale, hata sio gharama. Sasa hivi mmerahisishiwa. Zamani mlikuwa mnanunua CD kwa 5,000, 10,000, elfu ngapi, lakini sasa hivi hata ukiwa na 500 ukiingia humo unaweza ukadownload nyimbo nyingi unazotaka ukijiunga na kifurushi cha 500. Kwa hiyo mmerahisishiwa. Sasa mkirahisishiwa, sisi nasi faida yetu ni kwamba mkiangalia mkiwa wengi, tunafurahi kwamba ujumbe wetu umefika.
Umefika.
Karibuni sana.
Amen. Amen.
Na lakini pia nisiache kuwashukuru.
Ndio.
Alafu hii BMTV muipende. Hii ni amana sana. Kila siku ukiamka asubuhi angalia hapo.
Angalia BMTV Tanzania.
Mchana ukimaliza lunch, wakati unapumzika unaenda kwenye kazi nyingine, angalia.
Angalia.
Alafu jioni kutoka kwenye shughuli zako, ukitaka kwamba stress ziishe, angalia BMTV.
Mimi ni nani sasa niweze kupotosha alichokisema mtumishi wa Mungu? Bwana, fuatilia BMTV Tanzania. Mtumishi amekwisha kusema. Ninakuacha akubariki. Akubariki kwa chochote, kama ni ala atapiga. Mimi najua una vitu vingi sana.
Basi mbarikiwe sana watazamaji, msiache kutazama, na kwa wale ambao wanapenda nifike kwao kwa ajili ya huduma, labda kuimba kwenye mikutano, kwenye sherehe, na kwenye matukio mbalimbali, hata kwenda kuhubiri, kufundisha semina, basi namba yangu ni 0769 94 30 99. Basi hata kwenye WhatsApp unanipata. Kama ni kwenye messengers, wewe nitafute kwa jina la Yusto Onesmo. Mimi napatikana kunialika, nafika popote, hata kama una washirika wawili nakuja, hata kama ni wewe peke yako nakuja na kuhubiria. Maana hata Yesu mwenyewe alienda kuhubiria mtu mmoja kwenye kisima cha Yakobo. Kwa hata kama umefungua kanisa bado uko peke yako, wewe niite tu, nitakuja tu, tutatia na moyo na tutazunguka pamoja, tushuhudie habari njema, watu wataokoka na Bwana atatukuzwa. Mungu awabariki sana. Na mkumbuke kuiombea BMTV isonge mbele. Isonge mbele kabisa, iwe ya viwango vya hali ya juu.